Asha Mohamed Omari. Mimi ni muhanga wa swala zima la rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono kwangu imekuwa ni pigo, tena pigo ambalo linaniumiza nahisi maisha yangu yote. Kwa sababu nilienda hospitali kumpeleka bibi yangu, alikuwa na tatizo la afya ya akili. Nimefika hospitali, dokta akamwangalia akanambia kwamba kuna vipimo vinahitajika ambavyo gharama yake sio chini ya 500,000. Hiyo pesa sikuwa nayo. Kwa wakati huo akaniambia kwamba kuna vidonge inabidi apewe vidonge, gharama ya chini kabisa ni 100,000 na shilingi 5,000 kwa kila mwezi. Hiyo pesa ikawa ninayo lakini ni kwa kidogo kidogo. Akanambia basi utakuwa unampa hivi vidonge lakini vipo vizuri zaidi. Kulingana sina pesa akanipa hivyo. Nikawa naendelea kliniki kila mwezi. Mwisho wa siku akanambia niwe naenda kila wiki. Nikawa naenda kliniki. Lakini ikafika wakati akanambia kwamba Asha, unaonaje ukanipa mimi kuwa na mahusiano na wewe ili mradi huyu bibi afanyiwe hichi kipimo kwa ajili ya kuokoa ili tatizo alilonalo. Mbona nahisi kama tukimfanyia hichi kipimo na tukampatia hizi dawa ambazo zina gharama atapona. Nikamwambia dokta, unaniambiaje? Akasema ni makubaliano, ukiridhia mimi nikawa mtu wako, huyu bibi yako mimi nitamhudumia na nitahakikisha atakuwa sawa. Wakati huo huyo dokta anaongea hayo maswala, tupo kwenye chumba cha private. Nikamwambia basi sawa, nikarudi nyumbani. Rudi nyumbani nikamwelekeza mamangu, nikamwambia mama, nimekutana na changamoto 1 2 3. Mama akasema mwanangu hapana, mpe ahadi ili upate nini? Dawa. Nikasema sawa. Nikaenda kweli nikampa ahadi. Dokta, mimi nafanyaje? Nitakuja. Basi nimerudi zangu nyumbani, lakini nafsi inaniambia hapana, nimpe mimi utu wangu kwa ajili ya bibi apone. Natamani bibi yangu apone, lakini hapana. Nikarudi nikamwambia dokta, mimi ili swala la bibi kufanyiwa vipimo ni sawa, lakini naomba unipe muda ili niendelee kufanyaje, kufikiria. Akaniambia unafikiria kitu gani? Ni kitendo cha mara moja, humu ndani tuko wawili tu, hamna hata mtu mwingine. Unaonaje tukamaliza humu humu ndani? Akafunga vioo vyake vya hicho kichumba. Nikasema hapana, mimi nitarudi kwa wakati mwingine, kwa wakati huu naomba uniache niende. Akasema wewe una ahadi za uongo, kila siku unaahidi uongo, dawa unachukua na ahadi za uongo unanipa. Nikamwambia kwa hili leo, yani kesho mimi narudi. Akasema sawa, nikaondoka. Nilivyoondoka nimekuja kurudi tena kwa yule daktari nikiwa nina mtoto wangu mdogo nimembeba mgongoni. Yule daktari ni alinichukia. Yaani alinichukia kiasi cha mimi kushindwa tena kurudi kuchukua dawa. Na yule bibi, na mpaka huu muda ninavyoongea bibi yangu mimi ameshafariki. Kwa sababu huduma nilikosa kulingana na uchumi sina na mwili wangu nilishindwa kuutumia kwa ajili ya bibi